La Yesu Kristo, tunanyenyekea chini ya miguu yako asubuhi ya leo. Maandiko yanasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba wewe ni Bwana. Baba, leo hii tunaungana na watakatifu wa mbinguni tukisema, Baba, wewe ni Bwana, unastahili sifa, unastahili maabudu yote. Baba, asante kwa sababu umetuongoza wiki nzima. Tumekuja nyumbani mwako kukuinua, tumekuja nyumbani mwako kukuabudu, maana majina yote mazuri ni yako. Baba, unaitwa Jehova Jireh, Mungu tupeaye mkate wa kila siku. Ndio maana tumekuja kwa sababu tujapungukiwa, umekuwa ukitushughulikia. Baba, wewe ni Jehova Nisi, bendera ya wokovu wetu. Wewe ndio bendera tunakutanguliza mbele ya kikosi, kwa sababu unatupigania siku zote. Tunaliinua jina lako juu tukisonga mbele, maana unastahili sifa zote na ibada. Baba, Jehova Jireh ni wewe mfalme, Jehova Nisi ni wewe Jehova. Baba, tunakutukuza kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa sababu wewe ni Jehova Rafa, Mungu ponyaye kila aina ya magonjwa. Bwana, tunapoliitania jina lako unaponya. Hakuna wakati umepungukiwa mfalme, unaponya. Haijalishi ni ugonjwa gani tunaweza kuwa nao Baba, tunapoliita jina lako tunajua Baba unasikia na unajibu sala zetu katika jina la Yesu. Tumekusanyika hapa Baba tukiomba msamaha. Najua kwa wiki nzima tumepungukiwa kwa njia moja ama nyingine, kwa kunena, kwa kuwaza, tumepungukiwa na ufalme wako. Tunaomba tusamehe tunaposimama kwa pengo kwa ajili ya taifa letu la Kenya. Tunaomba tusamehe katika jina la Yesu. Ukasema walioitwa kwa jina lako, tukiwacha dhambi zetu na tukuangalie wewe, utatusamehe na utaponya taifa letu, utaponya pamoja na nchi yetu. Baba, tunavunjika chini ya msalaba. Baba tusaidie, Baba tuinue, Baba tunyanyue. Mikono imelegea, magoti yamekosa nguvu. Baba tupe nguvu katika jina la Yesu. Huenda tumezimia, tumekosa nguvu, tumekosa tumaini. Biashara za watu zimeanguka, zimeangamia kwa sababu ya janga ambalo tunapitia ndani. Tunaomba kwa unyenyekevu Baba tusikie, sikia sala zetu katika jina la Yesu. Sikia sala zetu Bwana katika jina la Yesu. Tunaombea taifa hili la Kenya. Baba, wewe ndio ulioweka viongozi walio mamlakani. Tunawaombea hekima juu ya maisha yao katika uamuzi waamue uamuzi ulio wa busara katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea serikali za kaunti, tunaziweka mikononi mwako. Tunaombea mabunge yote mawili ya Senate na bunge la taifa tunaliombea. Wale ambao tulichagua kwenda katika zile mabunge Baba, tunawaombea katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema ni asante hata kwa mahakama yote tunayaombea, kwa sababu wewe ni Bwana. Baba, endelea kutenda makuu, endelea kutuongoza, endelea kutupigania katika jina la Yesu. Ni amani tunadai katika jina la Yesu. Endelea kutenda makuu, endelea kutenda mema kwa sababu wewe ni Bwana. Baba, ni asante hata kwa familia zetu tunaziweka mikononi mwako. Kuna wale wamewacha wagonjwa nyumbani, tunatuma neno la uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale wamekuja wakiwa wanyonge, kuna wale wamekuja wamepoteza tumaini, na ninajua tumaini natoka kwako. Unawapa uzima, uzima wa milele. Walio wagonjwa unawaponya. Maandiko yanasema unatuma neno na kwa neno lako uponyaji tunapata. Ninaomba Jehova ukaachilie uponyaji, ukaachilie uponyaji. Wanaoumwa na tumbo, Baba, tumbo inapona. Wanaoumwa na miguu, unaachilia uponyaji. Ni kwa neno lako tunapona. Waliokandamizwa maisha yao, ninaachilia uponyaji asubuhi ya leo. Tunaachilia uponyaji kwa anga yao, tunaachilia uponyaji anga ya maeneo ambayo imeshikilia watu wako, wameishi maisha ya uchochole, maisha ya kung'ang'ana. Tunakuja kinyume na hiyo roho, roho ya kung'ang'ana, roho ya maktaini, tunakuja kinyume nao, tunaiteka nyara, tunaiteka nyara, tunaiteka nyara, tunaiteka nyara katika jina la Yesu. Kila mashambulizi ya kiroho tunaiangusha chini. Mungu wangu aliyeshikilia baraka zetu, Zetu kwa nguvu za maombi, ninatuma mishale ya kiroho kwenye anga ya Donholm, natuma mishale ya kiroho kwenye anga ya waganga, kwenye anga ya wachawi. Watawachilia walivyovishikilia, watawachilia ndoa za watu, watawachilia maisha ya watu, watawachilia, wanawachilia, wanawachilia, wanawachilia katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu ninawaombea, walio shuleni ninawaombea. Baba, takasa watoto wetu, wako mbali pamoja nasi, nami ninawaombea, nami ninawaombea, nami ninawaombea. Hawatakuwa mikia, watakuwa ni vichwa. Maandiko yamesema, na Daudi akasema, nimekuwa mtoto, nimekuwa mzee, nikaona mtoto mwenye haki anaombaomba mikate. Wape riziki yao, fungua akili zao, fungua akili zao, wakinge na magonjwa, wakinge na maradhi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, hata wanapojiandaa kwa mitihani, ninawaombea, ninawaombea. Anga inapobadilika hawatakuwa wagonjwa, ninawaombea. Tembea pamoja nao, wasitiri Bwana, wafunge Baba, wapiganie, watetee, kwa sababu wewe ni Bwana. Tunasema asante kwa maana wewe ni Mungu. Tunasema asante kwa maana wewe ni Baba. Tunasema asante maana unatusikia. Tunasema asante maana unatujibu. Baba, ni asante hata kwa makanisa yetu mahali wamekusanyika kwa sababu ya ibada, ninawaweka mikononi mwako Baba. Unainua watumishi wako Baba, unainua manabii Baba, unainua mitume Baba, unainua wainjilisti Baba, unainua walimu wa neno, unainua na wachungaji katika jina la Yesu. Utawapa neno, neno la kulisha kundi lako, utawapa neno, neno la mtu la toba, utawapa neno, neno la tumaini, utawapa neno, neno la ushauri. Baba, tuwasema asante kwa sababu kwa pamoja nasi. Ninasimama kwa sababu ya kanisa la Donholm, tunajiweka mikononi mwako, tumejikusanya hapa kwa sababu ya kukuinua, kwa sababu ya kukuabudu, ni kwa sababu ya deni tulilo nalo. Baba, ulilipa madeni, tunaomba sababu yako Baba, jishughulishe tunapojiandaa kwa mwezi ambao unakuja mbele yetu. Baba onekana, Baba onekana, Baba onekana, Baba onekana, Baba onekana katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu ya wema wako. Ibada hii tunaikabidhi mikononi mwako, nahodha na kiongozi ni wewe. Hata mhubiri wa siku tunamuombea, tumie tu kama chombo chako kitakatifu anapoleta ujumbe kwa Baba, ujumbe kwetu. Asante kwa praise and worship team, asante kwa kuwatumia vile unavyowatumia Baba. Tunakushukuru kwa walio njiani wanaokuja, rahisisha hatua zao, waje tuwe pamoja katika ibada ya leo. Baba, tunakushukuru kwa mpangilio wa ibada, asante kwa matangazo, asante kwa shuhuda zote. Hata nahodha kiongozi wa ibada Pastor Jen, tunamuombea anapotuongoza. Baba, ukainuliwe na ukaabudiwe. Ibada inapoendelea Bwana, tuongoze tu, tukatembee chini ya mamlaka yako na chini ya uvuli wako. Asante maana umetuinua, sala zetu zimefika katika ufalme wako. Tunakuheshimu na tunakuabudu maana umetujibu, na tunaomba na kusema Yesu, makofi mazuri. Asanteni sana. Mungu wa amani.